Hujambo na karibu katika makala haya ya pekee na ya mwisho kuhusu novela ya Mshale wa Matumaini. Leo katika kipindi hiki nimekuandalia sura ya mwisho, yaani sura ya 10 pamoja na muhtasari wake. Katika sura hii matokeo ya kidato cha 4 yalitoka, na katika shule walikosomea wakimbizi pekee Zingo aliibuka kuwa mwanafunzi bora zaidi. Azma yake ya kwenda kusomea taaluma ya sheria nchini Uswizi ilirejea kwa kishindo. Matamanio yake baada ya kusoma yalikuwa kurejea Doneka ili kupatanisha makabila ya Walanga na Wareba. Japo mzee Msambale alikuwa amezidiwa na maradhi, ufanisi wa Zingo ulimfurahisha sana. Hata hivyo, baada ya siku chache ripoti za kifo chake zilipokelewa. Habari hizi zilimsikitisha Zingo sana. Mazishi ya mzee Msambale yalihudhuriwa na watu wengi wa matabaka mbalimbali. Alisifiwa na wazungumzaji kwa hisani na ujasiri wake. Kila mnenaji alitaka amani iwekwe na wakimbizi warudishwe nyumbani. Kwa woga, Zingo alisimama ili kusoma yaliyokuwa yakimkera moyoni. Alitaka watoto wasihusishwe kwa ugomvi wa watu wazima. Watoto walikuwa wameathiriwa sana na mapigano hayo. Kufa kwa mzee Msambale kulimwacha na hofu nyingi. Hakujua ni nani atamfuata mzee Msambale. Kando na hayo, nafasi ya Zingo ya kusomea Uswizi iliwadia na akaletewa fomu ajaze. Alipangiwa kusafiri baada ya miezi 6. Hatimaye siku ya kwenda ilifika na akaikumbuka ndoto yake ya awali. Akiwa safarini, alikisoma kitabu chake cha Mshale wa Matumaini hadi ukurasa wa mwisho. Alifurahia kifungu cha mwisho kilichoelezea kuwa pindi jambo likiisha kuamuliwa, basi jambo hilo linawezekana. Nitarudia sehemu hiyo. Pindi jambo likiisha kuamuliwa, basi jambo hilo linawezekana. Azma yake ya kusomea Uswizi ilikuwa afaulu ili arudi Doneka kutetea haki za wanyonge, hasa watoto. Zingo alinuia kurejea nyumbani baada ya kufaulu masomoni kule Uswizi kwa kusudi la kuja kutetea haki za wanyonge kule kwao Doneka. Nimefika tamati. Hapo chini nimekuandalia zoezi na swali ni je, eleza mafunzo uliyoyapata kutokana na novela hii. Eleza mafunzo uliyopata kutokana na novela hii. Ngoma ikipigwa sana hupasuka kiwambo. Kwa hivyo tumefika tamati mwa Sura hii na masimulizi haya kuhusu sura ya 10 na ya mwisho ya novela hii ya Mshale wa Matumaini. Jina langu ni Mwalimu Geoffrey Echakara. Endelea kutegea na kufuatilia makala haya. Kwa heri